Listen, if you want to know how life is, okay, or if you want to appreciate your current life, go to Pamela's Facebook, TikTok, Instagram. First utacheka, and then you'll be inspired. So Pamela's child, I think he's 3 years old, schools in the village. Then Pamela, I think, came Nairobi last year, you know, trying to figure out things, nini nini. Then after that we met and things took a different turn. And God has been good, okay? And God is working. So Pamela the other day, he went to the village to go say hi, ona mtoi, nini, nini, nini. So kuna video amepost wakigo through results za mtoto. Nakwambia, I have laughed, nimecheka, yani nimejiona kwa hiyo situation and many others. Yani exam has been set in English, but mtoi anaitackle na Kijaluo.
Hapa baba sema hi. So nataka asome hii. Baba, hebu soma. Nataka usome hii. Hii from 1. Hii juu ilikuwa coloring. Asoma 1, anza hii.
1, 2, 3, 4, 5, 6.
5. Good boy. 6. Good boy. Good boy. Haya. So guys, tumekuja hapa kwa reading. Nimemwambia asome. Baba, unasikia? Som matek, som matek. Ma en ang'o? Hii ni nini?
Rabolo.
Rabolo. Na hii ni nini?
Ball.
Sema apple.
Apple.
Haya, na hii ni nini?
Yien.
Yien. Yien, sema tree.
Tree.
Haya, na hii ni nini?
Flower.
Flower. Na hii ni nini?
Chair.
Hey, good boy. Guys, my boy is only 3 years old.
Magi adi buko.
Hizi buko. My boy is only 3 years old, guys. Haya. My boy is only 3 years old, guys.
Wadau na udakuzi, Oga Obinna amewashangaza wengi, na hii ni baada ya yeye kwenda mbele na kureact to a certain video ya Pamela Aelly na mtoto wake. Na kwenye hii video ambayo Pamela aliweza kushare pale kwenye ukurasa wake wa social media, anaonekana akimfunza huyu mtoto wake homework, ambapo aliweza kutembea pale ushago kwao, na cha kushangaza ni kwamba huyu mtoto wake badala ya kufanya ama kusema homework in English, alienda mbele na kuanza kujibu maswali ya homework with Dholuo language pale, na ni kitu ambacho kimefanya Oga Obinna kucheka pale na hadi kulia pale na kusema kwamba eti ni kitu ambacho pia yeye kama mzazi hupitia pale. Wadau, wacha tuweze kusikia jinsi ambavyo Oga Obinna aliyasema.
Ati, what is this? Rabolo. Oh man. Go watch that video. Watch that video, itakumotivate sana. Mpaka utoe wapusi. Ah, man. And then now the punchline. Mwo mtoto ndiye alikuwa namba. Huyo ndiye alikuwa namba 1 kwa klasi yao yote. So that shows you the level of exposure that different people get. And I'm sure there are even people from Ukambani, the same thing. Ukambani kuna watu wengi wanafundishwa English na Kikamba. Hata Kiswahili na Kikamba. Kuna watu wanafundishwa Kiswahili na Kikuyu na Kikale. Yaani unaambiwa na Kikale, alafu unaambiwa hata chair, anyo chair alisema chair. Kusema chair. So alikuwa anasema hizo vitu zingine hapo unacheki. Hapo kwa apple kidogo anashtuka kwa zile ni chal mapera. So go check it out on Pamela's Instagram. It's Pamela Aelly on Instagram, on Facebook and TikTok. Ucheke ukuwe motivated. That is where we came from, man. That is where we came from. All this kizungu mingi na catwalk si usema, unapata Mkamba mazee anaongea kizungu ingine hapa, Mkikuyu, Mjaluo, Mkisii.
Mkosti. But tulianzia hapo, yani tulikuwa tunaambiwa na mother tongue, alafu unaambiwa hii ni hii. Sema kom, kom chair, kom chair, kom chair, ambako unashika table mesa, table mesa, hivyo hivyo. Na bado kuna wale wenye bado wako pale. So we have a long way to go for the educational system in the country, but progressively, progressively. So go to Pamela's page and ucheke ikubambe.